Lakini bwana Mwijaku, kwa maelekezo niliopewa na mkurugenzi wa Silent Ocean na bodi na management ya Silent Ocean inasema asante sana na ni wakati wako wa kuzawadiwa gari hii.
Ndio bosi wangu.
Harrier.
Ah, bosi boy, bosi boy, bosi boy, acha masiara.
Haya, leo zawadi iko kwako, sio kila siku wewe wa kutoa. Leo umepata wewe hii zawadi ya kwako, gari ni la kwako, ingia na unatakiwa uondoke nalo sasa hivi. Jamani, oya wadada, jamani, njoeni first aid. Oya, oya, njoeni mpe huyu jamaa. Oya, anafanya masiara. Oya, ni masiara. Oya, njoeni msaada, njoeni mpepee.
Nakushikia mic.
Oya, oya, mnyanyueni basi. Oya, mshike mpepe. Simua huyu jamaa.
Unakiona?
Nguo kwani alikuwa ni cha kwako?
Ah, no, no, ni mic hiyo. Eh.
Jua nakuja, tuna kazi kama kawaida kwenda Kariakoo, kupita Kariakoo. Nilikuwa najua wiki hii tunakwenda Kariakoo, hasa kwenda kuhamasisha wafanyabiashara kudownload application yetu ya Silent Ocean app. Nilijua hiyo kazi niko nayo kichwani na nilikuwa najua ndani ya wiki hii, lakini bosi Mbowe umeni surprise. Sijajua kama bosi Eric ile ratiba yetu ya kwenda Kariakoo ipo au mlikuwa mnanipanga ili mni surprise na kishindo. Nimeacha gari mbali, nikaamua nichukue bodaboda niwahi wafanyabiashara wa Kariakoo kabla hajaanza kuwa bize kwenda kuwapa habari njema ya Silent Ocean app. Lakini saizi nimepigwa na kitu kizito, Harrier Anaconda zaidi ya milioni 80 Mwarabu kaiweka hapa. Mimi ni nani nisiseme asante? Mimi ni nani nisishukuru? Hii ni wito kwa wengine ambao wanatamani kufanya kazi za influencer, wanatamani kuwa sehemu za mabalozi za makampuni mbalimbali. Tengeneza loyalty, tengeneza ule uhusiano mzuri na kampuni unaofanya nayo kazi. Hakikisha inapiga hatua kwa vitendo. Tusiwe kama wanasema mwanamke ambaye anaendeshwa na pesa. Wanawake wanaendeshwa pesa, tunajua ni wanawake ambao wana matamanio. Yaani usifanye mwezi mmoja kampuni unaitwa kwenye competitors wake, unaenda unafanya, unawatingisha kibiriti. Msifanye hivyo, jifunzeni kupitia mimi. Takriban miaka 10 nikiwa na mheshimiwa mbunge tumeliendesha ligurudumu miaka 10. Baba Levo saizi amechagua upande wa pili kule, yeye anapewa gari kupitia bungeni na mimi napewa gari kupitia Silent Ocean. Kwa hiyo ngoma draw. Kule wanapewa magari ya milioni 100, huku napewa milioni 80. Na kwa hiyo hapa ni ngoma draw. Kwa hiyo kule akiongezewa Mwarabu anaongeza huku. Kwa hiyo hii yote inaonyesha kwa sababu tulikuwa waaminifu kwenye kampuni hii, tumekuwa nayo kampuni hii mpaka sasa hivi. Kampuni imekuwa kimbilio la wafanyabiashara, kampuni imekuwa mama kuwawezesha wafanyabiashara kuweza kupata mafanikio kupitia Silent Ocean. Na mimi kama balozi pekee niliobaki wa Silent Ocean, balozi pekee niliobaki wa Silent Ocean, na ahidi nitaendelea kufanya kazi vizuri Mbowe, nitaendelea kuisimamia miko na misingi tuliojiwekea kuhakikisha tunawahudumia wafanyabiashara wapya, tunawahudumia wafanyabiashara ambao tupo nao manguli, lakini hata wale wanatamani kukua kwa kuikumbatia Silent Ocean, kwa sababu huduma zetu is the best. Huduma zetu sisi ni nzuri, ndio maana hata ninapopiga kelele, kelele zangu zina manufaa. Wale ambao walikuwa wananiona navua mashati China, wale walikuwa wananikebei wanasema huyu bwana anatembea tumbo wazi China, Uturuki. Leo nawauliza, wakati mimi navua shati naichukua Harrier ya milioni 80, wewe unavua umevaa shati unatembelea nini? Na wahoji unatembelea nini? Hii ni Harrier inakwenda kuongeza thamani kwenye jumba langu la bilioni 1.3, inakwenda kuingia Harrier Anaconda. Hii ni wito kwenu, wito kwenu ndugu zangu, mkipewa kazi fanyeni kazi kiukweli. Sisi Silent Ocean walituamini, baada ya kutuamini tukasema tunafanya kazi. Baadhi yenu waandishi wa habari mlikuwa mnaona watu watunyoshea vidole, wanatumia clip zetu kutudhihaki. Leo sasa wale waliokuwa wanatudhihaki watakuwa mfano hai kusema natamani kuwa kama Mwijaku, natamani kuwa kama Baba Levo. Uongo kweli? Kwa sababu vitu kama hivi huwezi kupata kama hufanyi kazi vizuri. Milioni 80 Mwarabu kaweka.
Na niwaambieni, Mwarabu pesa yake sio rahisi. Wanajua management wanajua. Mwarabu pesa yake sio rahisi. Mwarabu ukiona mpaka amekupa pesa yake, jua kazi umeifanya na namba zimesoma. Uongo kweli boy? Eric, uongo kweli? Namba zimesoma. Hawa hapa hawa. Hawa wanaandika ripoti kila mwezi. Upande wa matangazo vipi? Tumefanya vizuri. Numbers, head of business development anakuambia numbers nataka niangalie. Anapiga watu wa finance, namba vipi? Baadaye tunakuja kwenda kwa mteja. Je, mteja anaridhika na huduma zetu? Mteja akisema ndio, namba zimesema ndio. Mizigo inafika kwa wakati siku 28 na 30, wanamtazama balozi. Mshahara wake umeingia, umeingia. Tumpe nini? Leo nimepata zawadi. Hari Anaconda milioni 80 imelala hapa. Semeni asante Kansela Salah. Semeni asante Kansela Salah. Asante Kansela Salah. Asante Kansela Salah. Mwarabu mtata mpaka pesa yake imetoka. Jua kazi nimepiga, nimeupiga mwingi. Naomba nichukue hii sasa salamu iende kwa mheshimiwa mbunge. Nimpe salamu mheshimiwa mbunge atambe pande zake na tamba pande zangu. Atambe pande zake na tamba pande zangu. Huu upande wangu sasa Silent Ocean ni Dudu Bwasha. Yeye anatamba bungeni, mimi natamba Silent Ocean, Simba bahari. Mimi natamba baharini, yeye anatamba nchi kavu. Anasimamia sheria subsection A B C inasemaje? Mimi kunasimamia vifungu vya siku 28 mpaka 30. CBM ngapi zimefika kwa wakati, umepata information kupitia Silent Ocean app, tumemaliza. Kwa hiyo yeye atambe pande zake na mimi nitambe. Yes, kwa sababu tayari upande wangu wa Silent Ocean mpaka naingia kaburini, ndugu zangu. Niliwaambia Silent Ocean mimi.
Karibuni waandishi wa habari katika makao makuu ya Silent Ocean. Sasa leo hapa leo ni jambo la surprise. Tunataka kumshangaza mfanyakazi, balozi, influencer wetu. Jambo la siri yeye mwenyewe hajui. Kwa hiyo tutampigia simu hapa, alafu tutamuita kwa ajili ya kuweza kuja akidhani kuna kazi ya kufanya, lakini kumbe kazi ni kumzawadia yeye. Sawa? Tunampigia hapa DC. Naita.
Boss Mbowe.
DC Mwijaku. Uko wapi bana wewe?
Naambia bosi wangu za asubuhi.
Salama bana, uko wapi? Mbona unachelewa? Nikwambia tuna kazi leo asubuhi.
Nilijua anasema saa 5.
Acha mambo yako bwana, saa 4 kamili. Sasa hivi saa 4:30 rafiki yangu. Hebu shuka hata kwenye gari, panda boda chapo, hebu njoo.
Boss basi naomba unisamee bosi. Naomba unisamee ndugu yangu, nachukua boda nakuja sasa ndio. Naomba unisamee bosi wangu.
Haya bana, dakika 5 basi.
Nakuja sasa hivi bosi wangu.
Haya, haya.
Haya, haya.
Tunamsubiri. Sasa tutashuka chini pale kwa ajili ya zawadi yake.